Nianze kabisa kutoa pongezi mkuu wa shule. Wakati nimeingia katika mazingira haya ni mara ya kwanza, lakini nimeona mko vizuri sana. Naomba mjipigie makofi. Lakini walimu kwa kazi kubwa na mmependeza sana. Lakini pili ni nishukuru uongozi wa shule wote mlioko mahali hapa kwa namna ambavyo mlitamani mkuu wetu wa wilaya kuwa mgeni rasmi kwa jambo hili. Siku ya kufurahi na watoto wetu, lakini siku ambayo kama wanailala tunaendelea kujivunia mazuri katika sekta ya elimu kupitia shule yetu ya Boma. Naomba tujipigie makofi. Lakini vile vile watoto wangu wa darasa la 7 mmemaliza salama, lakini mnaondoka, naomba mkakae mkiwa na utulivu, na ninaamini wote mnakwenda kidato cha kwanza kupitia shule hii yetu ya Boma. Naomba mjipigie makofi. Wazazi na walezi mlioko mahali hapa, sisi wote ni mashuhuda kwamba watoto wetu wanamaliza wakiwa salama. Napenda kueleza wazazi wengi, tumekuwa tukipambana sana na watoto kupata A darasani, lakini tumeacha upande wa malezi. Tujitahidi sana eneo hilo, elimu inakwenda na malezi. Tuwatunze watoto wetu, tuwalee katika misingi yote. Tuna imani zetu za dini, lakini pamoja na michakato, shule imepambana kuhakikisha watoto wanainuka kitaaluma, watoto wana malezi, na leo hii tunawaona wakiondoka wakiwa na afya njema. Naomba tuwapigie makofi. Lakini hilo halitoshi, wanaondoka kila kidato cha kwanza wakiwa salama. Sisi kama wazazi tukatimize wajibu wetu. Imefika mahali wazazi na walezi tutimize wajibu wetu. Tunahisi tukishalipa ada, mtoto ni wa mwalimu mkuu, mtoto ni wa shule. Tutimize wajibu wetu hata kule majumbani kuhakikisha watoto pamoja na kusoma, lakini hata stadi za maisha wanazielewa. Ziko shule ambazo hazifanyi vizuri kama Boma ambavyo inafanya vizuri. Hongera sana mwalimu mkuu. Mahafali ya 60 ni mahafali makubwa sana, lakini utafiti mliofanya watoto kwenda University of Dar es Salaam kuonana na maprofesa, lakini watoto wamekwenda kwenye vyombo vya habari. Watoto hawa hawa wamekwenda chuo cha Muhimbili cha kujifunza udaktari MUHAS. Si jambo dogo. Ndoto ya mtoto inatengenezwa leo. Wazazi na walimu, sisi wote ni mashahidi. Hata sisi tumepita kwenye mikono ya walimu. Na walimu ni watu ambao sisi kama viongozi tunawaheshimu sana. Ni watu wenye moyo, ni watu ambao wanatimiza ndoto zetu. Sisi wengine tusingesimama hivi kama sio hawa walimu mnaowaona mahali hapa. Kazi hiyo ya walimu ndio inahakikisha watoto darasa la 7 leo katika mahafali ya 60 wanakwenda mtaani wakiwa wanahakikisha kwamba viko vitu ambavyo wanajiandaa navyo. Wako ambao tayari wamefahamu ndoto zao ni kuwa madaktari, wako ambao wanafahamu kabisa watakwenda kuwa waandishi wa habari. Kwa hiyo hayo yote ni misingi, na niseme tu wazazi, walezi, walimu tulioko hapa, watoto hawa mafanikio au kutimiza ndoto zao ziko mikononi mwetu. Kwa pamoja tukishirikiana, lazima watoto watimize ndoto zao. Niwapongeze sana sana sana. Jamani, hii ni shule bora, shule bora sana, naomba mjipigie makofi. Tuwapongeze sana mkuu wa shule kwa namna ambavyo umeweka nidhamu, lakini watoto wameweza kuwa na utulivu. Ina maana kuna namna ambavyo umetengeneza utaratibu mzuri wa watoto kuingia darasani, kwenda kwa ratiba na kuhakikisha leo wanafanikiwa. Niwapongeze sana.
Na tukaamua tuchague mgeni rasmi ambaye anafanana na aina ya shughuli zetu, mchapakazi, jembe Ilala mnamfahamu na mimi zaidi, mtu wangu ambaye namheshimu sana, usiku na mchana ukimtafuta mnashirikiana na mnafanya mambo makubwa. Mungu aendelee kukubariki, na ndio maana mheshimiwa ameendelea kukuamini. Niwashukuru na kuwapongeza wazazi wa Boma, mmenifanyia mambo makubwa, sina muda wa kueleza mengi. Mungu atawabariki sana. Mmenisaidia sana kwenye utendaji wangu na matokeo makubwa yanayoonekana ni kwa sababu ninyi mmenielewa.